Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your support, love and everything. We really do appreciate for reaching 100,000 subscribers and still tukiendelea. Nashukuru sana kwa kuwa invited in this wonderful home ya Mama Gift, ambapo tuko na very wonderful guest. Upande wa kulia niko na mom. Mom, tumezoeana sana saa hii, si ndio? Sasa
Nzuri sana, niko salama kabisa.
unaendeleaje? Kwa salama? Yes, na upande wa kulia tuko na bado mzee.
Mzuri sana.
Ehe, karibu sana kwako.
Mm. Asante. Nashukuru, nashukuru sana.
Yes, kabla sijafika kwako, acha nisalimie mwenye boma, sije nikakuwa naongea sana.
Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa mom Gift,
Sawa. Sawa kabisa.
una feel aje ukiwa mbele ya mama yako na baba yako?
Nafurahia sana.
Una appreciate sana.
Najihisi mwenye kupendwa na wazazi.
Yes, leo nimetembea na ule rafiki yangu na ni baraka.
Mwenye baraka. Mm.
Tembea na ule rafiki yangu mwenye nikikuja huku mbali anaishinga around huku si simwachangi.
Mhm. Mm.
Naitwa Golden Buda.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ya, asante. Nashukuru pia kwa kukubali kuandamana na mimi.
Yeah, pamoja.
Yes. Sasa sitaongea zaidi.
Mm. Mhm.
Acha niruhusu Mama Gift ama anyone mwenye ataongea. Baba, Mama Gift, tuko kwako. So tukaribishe ama ukaribishe your mom and your dad.
Ah,
Mm.
karibuni. Karibuni dad, mom, Golden, karibu.
Asante.
Thank you.
Pia J family nawakaribisha hapa kwangu.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Nimefurahia sana kuwaona. Kama kawaida mimi napenda wageni.
Asante.
Wageni ni baraka.
Tunakupenda pia.
Sasa nimefurahi venye amekuja.
Mm.
Tulikuwa tunasubiri dad, hizo siku zote amekuwa busy na biashara zake.
Mhm.
Dad ni businessman, sasa ndio amepata nafasi. Mamu amekuwa tu shule, lakini sasa ikabidi aombe ruhusa juu ya hii mambo. Tumekuja tumeshika naye mkono. Dad pia nakushukuru umekuja.
Asante, asante nimefika.
Karibu dad.
Niliposikia wito wenu mimi nimekuja.
Asante dad.
Sawa? Mhm.
Yes, mom. Naona unasema nini leo?
Hata mimi nimshukuru mzee wangu ameweza kuja, na naamini leo mambo tutatatua.
Amen.
Na familia Mama Gift irudi vile ilikuwa.
Yes.
Kweli. Mm. Kweli.
Yeah. Mzee, haya maneno vile yamekufikia, vile nafikiri wewe ni mtu uko busy sana kwa sababu tumekungoja sana kabla ufike.
Aha. Aha. Kweli.
So vile umefika, unaona kutaendaje ama wewe mwenyewe una maoni yako
Aha. Mimi nilituma bibi akuje huku ajaribu kuyatatua, lakini kama amemshinda lazima mimi mwenyewe nije. Nimekuja kuyasikiza tupate suluhu, na lazima tutatoka na suluhu leo, lazima tutoke na suluhu.
leo leo? Amen.
Aha, ndio sababu nimekuja.
Okay.
Mhm. Ah, kijana mulishamwita
Tumemuita, lakini wacha tuone kama atakuja.
kweli?
Tunaomba asikatae kuja.
Mm.
Na because akisikia umekufika hapa,
Ah, ah,
Naweza ogopa kufika.
kuna venye anaweza ogopa.
anaweza ogopa.
Lazima ataogopa.
Hebu niambieni. Ah, wajua mimi nasikia maneno kwa mbali, nimesikia ukiniambia, lakini ningependa kusikia pia mwasemaje kuhusu haya maneno mpaka sasa mwayasikiaje? Mhm. Kwa mfano kama bado ni shida, nimesikia kuhusu mwanamke mwingine, bibi mwingine ambayo mimi najua huyu Catherine namjua. Aha, amekuwa mzuri sana kwetu. Sasa kumetokea kitu ambacho nikikuangalia wewe sioni kama una raha. Mi najua ukiwa na raha, lakini leo huna raha.
Siwezi kuwa na raha kuona familia yake ikivunjika kabisa kabisa.
Mhm. Kweli? Ah, mm, kweli.
Tuliona kwa mtandao hapa, ndio nikaweza kukueleza. Sasa nikija hapa nilijua tutasuluhisha hii mambo, lakini sasa imenishinda kwa sababu nimekuita wewe uje kama kichwa cha family tuweze kutatua hii maneno.
Mm. Aha. Mm. Aha. Mm. Hapo kweli. Sasa huyo msichana mwingine ni msichana ama ni bibi? Wameona tayari ama ni story twasikia tu uvumi?
Okay, dad wameoana na already wako na mtoto around 5 months to 4, na ashapelekea mpaka huyo bibi wake mwingine mahali
Mm. Aha. Ashapeleka mahari. Aha.
ambapo Hakuwajulisha na hata mi sikujua.
Mm. Mm.
Nimejua sasa wiki 2 zimeisha tangu nijue.
Mm. Mm.
Eh,
Mambo ya kupeleka mahari wayajua hayo?
Nilikuja kuwajulia hapa.
Kweli?
Akaenda wakapeleka mahari na ni kama alikomboa wazazi wengine.
Ah. Mhm.
Wakaenda wakapeleka mahari kwa msichana.
La ajabu hilo. Itakuwa ajabu hiyo, sababu itawezekanaje kijana wangu mwenyewe kuzaa, yeye aende atafute wengine, wazazi wengine wabandia, na mimi bado niko hai sijafa.
Sana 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 sana.
Hayo waona itaenda namna gani mama?
Iliniumiza roho sana, ilinivunja moyo kabisa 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 kabisa.
Kweli? Ah, ah.
Sikumdhania anaweza fanya kitendo kama hicho.
Kweli?
Sikudhania.
Mm. Sababu namwona bibi yake hapa kuna afya zake. Mm? Ah, ni mtu ambaye mwapendana, najua nyinyi mnaongea stori zenu, mnaelewana vizuri.
Sana. Msichana mzuri.
Mm. Sasa lazima leo tuwe na suluhu. Ah, itabidi muharakishe kumwita huyo kijana sababu wakati wangu nina kazi sana, lakini imebidi tu nije.
baba nimemuita, isipokuwa baba Gift amebadilika, sio baba Gift kwa umejua, amekuwa na mang'aa.
Mm. Ana mang'aa maanisha. Mhm.
Na najua tu venye tumemuita hivi, si ngumu akose kuja na huyo mwanamke wake, lazima watakuja, na hata kama watakuja wataandamana tu na mwanamke wenyewe.
Mm. Mm. Akose kuja.
Baba hana adabu hata kidogo.
Unasema akose kuja, mimi nikiwa hapa.
Anaweza kosa, lakini ile anakuogopa, anakuogopa pia, na hata kama aenda atakuja na huyo mwanamke.
Anaweza kosa. Ah, atatumiwa polisi. Mm.
Kuna wakati ashaniletea huyo mwanamke kwa hii nyumba, akakuja akaniambia nitoke kwa hii nyumba, yeye ameoa.
Ah. Ah. Hivi mimi nasikia kwamba hapa ndio kwako wewe.
Hapa ndio kwangu dadi.
Na mnaendelea vizuri, naona mnaendelea vizuri, mmefanya bidii sana kweli.
Dadi, Mungu ametubariki yenyewe,
Kabisa.
Ah, kweli kweli kweli, nashukuru.
hujai karibia hapa kwetu. Ulikujanga wakati tulikuwa tunaishi huko chini.
Nashukuru
Mungu atutubariki tukanunua hii.
kweli.
Mm, mm.
Mm-hmm. Na inaonekana kama bwanako umefanya naye mambo pia ana akili.
Tu kabisa, sisema bwanangu hana akili, bwanangu ni mtu ako na bidii na tunasaidiana sana.
Mm, ana akili. Ah, ah, ah.
Eh.
Alafu huko huyo mwanamke mwingine ni lodging ama pia wana nyumba huko? Wana nyumba ingine huko?
Nasikia ako na nyumba one bedroom, amekondishiwa na amenunuliwa vitu za nyumba.
Ah, ah. Kijana tajiri huyo.
Nasikia pia amewekwa kazi.
Mm.
Sasa
Amewekewa mpaka kazi.
Eh.
mm,
Ilijua ilifika mahali alianza kutoa pesa kwa account.
Mm. Aha.
mm,
Pesa unakuta ametoa pesa kwa account, Mama Gift hajui.
Mm.
Sasa Mama Gift ikafanya akafunga hizo account.
Ana pesa. Mm.
Sababu pesa ingepotea tu yote kama tujui.
Ana pesa. Amefanya vizuri. Sasa hata awe ni waziri lakini ameacha maadili. Ili kwanza la kuwa alichukua wazazi wengine, mi nikiwa hai na mama akiwa hai, akaenda kutoa mahari kwa mwanamke fulani, hata awe ni malkia mrembo na aina gani, hilo lanishangaza.
Ni vibaya sana.
Ah, ni jambo ambalo linakera, linaudhi.
Kubwa sana sana
Sio nzuri kabisa, ni
Mm-hmm.
sana sana
mm,
vibaya.
Mm. Hiyo kama kunizika mimi nikiwa hai.
sana.
mm.
Mm.
Hiyo amekosea heshima.
Amekosa heshima ule kijana na maadili.
Dad, baba Gift hajielewi kabisa. Hata ukianza kuongea naye utapata hajielewi.
Mm.
Hajielewi mpaka mimi ananijibu vile anataka.
Sio yeye amebadilika.
Eh.
Hata unajaribu kumkali, ilibidi hata nianze kumchapa mimi. Sababu anarusha rusha maneno vile anataka.
Aha. Mm.
Msichana mwenyewe ndio huyo anarusha rusha maneno.
Kijana huyo kijana ni wako ama ni wangu yule kijana? Lakini watakulia vile kijana ana damu yangu kweli? Mm.
Amebadilika, amebadilika, si yeye, si yeye kabisa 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 kabisa, si yeye.
Mm. Mm.
Hasikii, haambiliki.
Mm-hmm. Ningependa kumwona na macho, ningependa tu kumwona kwa macho.
Je, shetani pia ako na bidii.
Ni kweli.
Huwezi sema hata nguo kubadilisha ni shida.
Mm.
Hata ukimwangalia ni mchafu.
Mm.
Na tena amegeuka kuwa mlevi kabisa.
Eh.
Kunywa, alikuja kwa nyumba na pombe ameshika, hata aibu hana.
Ana aibu.
Hana, hana. Na
Mm.
Mpaka hizo wiki 2 hajaona watoto.
akasema ndakunywa kabisa.
Watoto nimeficha tu, nikisikia anakuja naficha watoto, jitaki waone baba venye anakaa.
Nashukuru sana kwamba bado uko katika afya zako.
Mm.
Nyinyi bado mnafuata dini, mnaenda kanisani kweli? Sababu inaonekana hapa hakuna Mungu hapa, mmeacha njia kabisa.
Kanisani sijaacha baba, mimi naenda kabisa. Naenda kanisani baba,
Mhm.
Mm.
mimi nashinda kwa kanisa.
Mm.
Mm.
Tafadhalini eleweni kwamba kunaye Mungu, na msipoogopa mimi, msiponiogopa mimi baba yenu, au muogope mama yenu, ogopeni Mungu.
Hakuna kabisa.
Mm. Sababu hiyo ni kukosa maadili. Huwezi wakati wote kuja kuchukua wazazi ama watu wengine waende wakatoe mfano kwamba huyu wao ndio baba, na mi baba niko, afya zangu niko, hata kama nimeslow kidogo, lakini bado niko gangari, niko.
Kabisa.
Sasa huyo kijana ningependa kumuona, ningependa kumuona sana, kama inawezekana apigwe simu harakishwe, kama hawezi enda mniambie ni wapi nimwendee mimi.
Sasa
Sikuja kuharibu wakati mimi.
Nimempigia kabla mwingie, hata nilikuwa nimempigia simu, anaambia anakuja.
Aha. Kweli? Ah. Ha.
Tungojee kidogo, asipokuja nimpigie tena simu nione kama ataweza fika.
Ulipokuja ulijaribu kufanya nini wewe ulipokuja uliongea nao ukawaambiaje?
nilikuja,
Hebu nisikize.
haya, nilikuja nikataka kujua pia mimi.
Ah.
Sasa mama Gift akanieleza baba Gift alali kwa nyumba.
Mm. Mm.
Hata akipiga nilipiga simu mimi mwenyewe, huyo mwanamke akachukua simu.
Ah. Aha.
Hmm? Na akanijibu jibu vile anataka.
Mm. Huyo mwanamke akachukua.
Ndio ako na simu yake, na simu yake siku hizi baba Gift
Sio mtoto wako aliyechukua, aliyechukua ni bibi yake huyo mnaniambia.
bibi huyo msichana huyo ndio amechukua simu.
Haya. Mhm.
Mm.
Mm.
Alafu akaja na rafiki yake.
Mm. Mm.
Haya, rafiki alituambia hakuna mahali baba Gift anaenda.
Mm. Kweli?
Mm.
Ah.
Walikuja wakiwa wawili, wote wanarusha maneno huku huku huku.
Ah.
Wakasema wanarusha maneno?
Wakakupiga? Mm.
Ha? Wakasema sasa hakuna mahali baba Gift anaenda, huyu ameshindwa kumuosha.
Mm.
Mm.
Ai, itabidi ninunue bunduki ionekane.
Mm? Mm?
Hebu niambie, analipa nyumba vizuri kijana, analipa kila kitu, nakula.
Dadi, hii nyumba hatulipi, Mungu atujalia tukanunua sasa ni yetu, hatulipi rent.
Mm. Aha.
Mahali alienda ndiye analipa rent. Alafu pale kwa ile nyumba ya ice pale, ile tunasia barafu, hapo ndio tunalipa.
Mm. Mhm. Hamna kabiashara kengine mmeweka kama unakaa hapa na bwana amekaa hivyo. Una kabiashara pale nje kidogo?
Hiyo ya ice, hiyo ya ice yenye natengeneza hiyo barafu hapo iko venye sahii wakati wa mvua, lakini hatusikosi customer wawili watatu.
Haya, barafu. Oh, sawa. Mm. Ah.
Lakini hii biashara ya matunda imebidi nifunge account, nimesimamisha sasa.
Mm.
Hakuna gari iko kwa barabara, zote tumefunga.
Itabidi mama nani ufanye bidii kule kwa shamba, umletee kama magunia kadha huyu.
Mm. Mm.
Huyu mletee.
Na sasa hata nikimletea saa
Hata akiletea dad
Ana shida.
hizi akili yake bado haijatulia.
sahii sitaweza kuuza baba.
Ah, ah.
Akili bado haijatulia. Tusuluhishe hii mambo kwanza, alafu tuanze kumletea vitu tunamleteanga.
Kweli, kweli, kweli. Mm.
Acha nitulie baba, nichukue tu hiyo gari niendee matunda,
Mm.
Aha.
nikuje tu nimwage kwa kampuni kama kawaida.
Hawezi tulia huyu. Kama wewe ungekuwa nimekuletea mwanamke mwingine alafu ukasikia hata wazazi wako hawajui, wazazi wangu hawajui, wewe ungefikiriaje?
Ah, vibaya sana.
Vibaya sana.
Vibaya. Hata niliuliza Albana Sifo, baba yenyu angeniletea mwanamke, ati angeona wapi?
Aha.
Hawezi lete. Kamuuliza hiyo uchungu nasikia, ndio mama Gift anasikia.
Na kijana alitoa tabia wapi?
Hmm?
Hizo tabia zitoka wapi? Sababu sio zangu hizo.
Sasa hiyo ndio nashindwa. Hiyo ndio nashindwa kabisa kabisa.
Labda za ukoo wa kwenu pale. Ah, niambie, ametoa wapi tabia hizo?
Mzee tafadhali. Hmm?
Unajua mzee, dunia iko na mambo
Hapana haki.
Ah,
mengi sana.
Mm-mm.
ni kweli
Iko na mambo mengi na mashetani pia iko.
Mm.
Unajua
yako shetani.
Mm.
pia kuna ushirikina.
Unajua pia pesa
Mm,
Kuna
ikija inakuja na mambo
mm.
kitu umesema cha msingi, maombi.
yake.
Ah, kweli.
Pesa huja na mambo yake.
Mm,
Sababu siku ile walikuwa kwa chini, huyu mwanamke alikuwa wapi? Nimuulize hiyo swali. Because siku ile walikuwa tu hivi hivi, mwanamke alikuwa wapi?
mm, mm, mm.
Sasa ako na nyumba, ako na kampuni, ako na magari, sasa ndio ameanza kuona marembo.
Kijana anishangaza yule. Unajua kwa nini?
Mm.
Wewe bado katika huu umri, mimi bado sijakuacha.
Mhm.
Yeye anaacha mrembo malkia kama huyu ambaye akitembea watu wanamwangalia, alafu anamwacha ikiwa mchanga hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nasikia anataka mwingine.
Mm.
Bila shaka baada ya huyo atachukua mwingine pia.
Hata watatu na wanne.
Namuona hivyo.
Mm?
Sababu kama anaacha vitoto kama hizi, inamaanisha kesho atachukua mwingine baada ya huyo. Ama hicho chengine kwani kikwache malaika?
Unajua kuna penzi ya pesa, kuna penzi
Mm. Aha.
Nyewe ni ya pesa.
Ni ya kulazimisha.
ya nyumba ya kuishi.
Pesa.
Mm.
Sasa unajua kuna watu wanaweza kufuata ja pesa uko nacho.
Kweli?
Ya kuna fuata ja hela.
Mm. Mm.
Wanawake wanapenda hela saa hii.
Mm.
Wamemchanganya huko akili. Na pia shetani unajua pia ako na nguvu.
Mm. Na pia pesa ukipata mingi pia zinataka njia, wanasema tumia pesa ikuzoee.
Mm.
Sijui kijana wangu baada ya kutumia pesa imzoee anafanya kuoa. Ah, ajabu ile.
Sasa dad, hata huyu msichana siwezi sema kama Baba Gift anampenda ile upendo kweli, juu juzi
Mm. Mm.
juzi palipatikana namba za mwanaume mwingine kwa simu yake, wakawa wanaongea na mwanaume mwingine ako Busia.
Ah. Kweli. Mm.
Sasa akisikia huyu mtoto afanyiwe DNA, anaruka futi 20.
Mhm. Afanywe DNA kumaanisha ni kuthibitisha kama ni wake, anaweza kuwa si wake.
Kama ni wa Albanas anaruka kabisa, hataki hiyo story,
Si ndio? Mhm.
Eh.
amekataa kabisa, hataki.
Mm.
Na kijana wangu anampenda yule mama. Anampenda.
Ah, unajua Albanas kama hayuko na yeye
Saa zile tuko kama yuko huyo mwanamke hayuko,
Niambieni kama ni juju nijue.
anasikiza. Anasikiza akiwa Albanas akiwa peke yake anasikiza maneno.
Eh.
But
Lakini akiona huyo mwanamke anageuka mara moja,
wa?
Kweli.
anakuwa mnyama.
Na anasema tutampangia maisha, msimpangie maisha.
Hiyo ni juju.
Hebu acheni niwaambie kitu.
Eh.
Wajua siku hizi wanawake, sisemi ni wote, kuna wale wa Kristo, kuna wale wengine wa kawaida, lakini najua wengi Wamezaliwa manyanya zao kule nyumbani, wengine wanaume wakazaliwa mababu zao kule nyumbani, wamekuja Nairobi na tamaduni.
Hiyo ni madawa hiyo dad. Mm. Mm.
Si ajabu waweza kuona mnakaa na msichana secretary hapa kwa jirani, lakini kumbe alitoka kwa nyenye yake, bado amebeba zile vitu za kitambo.
Mm.
Na wengi wakitembea, mwanaume akipatana naye akimsalimia tu, akishasalimiwa ashashikwa. Kijana wangu aweza kuwa haoni mbele haoni nyuma.
Kabisa, ni aoni ajifahamu kabisa.
Eh. Mm.
Huyo hapana.
Mm. Huyo Baba Gift sio.
Hata mimi vile nimuona kuna
Mm?
Mm.
tatizo.
Ana tatizo.
Mm.
Mm.
Hiyo tatizo ya ushirikina.
Mm.
Mm.
Unajua sasa hawa wasichana kuna vile wakishaenda huko, wakisha kuweka dawa kidogo kwa chakula tu ila kuchanganya akili unampenda tu,
Shirikina. Mm.
Mm.
Ndio.
unamuona tu yeye.
Aha.
Sasa hizo ndio mbinu wanatumia sasa hii
Eh.
Mm.
kuingia kwa mfuko ya watu wenye shatengeneza.
Woo. Kama haja kaliwa chapati basi inamaanisha ameendewa juju.
Baba, mwanamke mwenyewe alikuja hapa kwa nyumba akaniambia, wewe mwanamke utaenda kufungua account. Mbona umefunga account? Fungua account mzee atoe pesa.
Mm.
Pesa ni yetu, sio yako.
Mm. Mm.
Sasa si inamaanisha anatufuata tu pesa huyu.
Wa.
Analazimisha mpaka kutoa pesa hata mbele ya mama.
Mm.
Mm.
Tukiwa huko kwa sister huko. Anaambia mama huyu aende afungue account.
Mm. Hata awe ni malaika.
Mpaka mama akaniambia hata nilikuwa nataka kufungua nimtolee pesa kidogo huyu Baba Gift, lakini mama akaniambia nisijaribu kufungua hiyo account.
Asifungue.
Aha.
Sababu pesa itaisha yote.
Mm. Hiyo pesa itatumika vibaya.
Yote. Na ina hakika hiyo pesa ikiisha hata
Huyo mwanamke ni mrembo, lazima awe mrembo kweli.
Wewe utamuona.
Ushamwona?
Mrembo, ni mrembo sikatai.
Aha.
Sisemi ni sura mbaya, lakini wewe utamuona tu.
Sasa mambo na urembo, si mambo ya urembo.
Mm.
Mm.
Unajua siku hizi mambo ya dunia siku hii si kama ile enzi ya kitambo, ile enzi yenyu.
Mm. Mm.
Sasa dunia imechanganyika.
Mm. Unajua siku hizi sukari ya Mumias ni tamu, lakini asali ni tamu kuliko hiyo.
Mm.
Sijui ni kitu gani kijana amependa pale kwa ule msichana, lakini hata apende asipende, maadili ya hii familia yetu bana, atakuwa naoa bibi wa pili akifuatilia nani? Mimi sababu mambo ya bibi wawili, babu zangu wako wa bibi wawili. Huyu kijana damu yake kama si juju, kama haja kaliwa chapati, amerogwa, labda amerogwa.
Hayo amerogwa because huwezi kuwa na
Mm,
Hajielewi.
mwanamke mzuri hivi kwenye ametoka naye mbali, amekushika mkono kwenye dhiki na faraja.
kweli.
Alafu sasa ukishabarikiwa tena unaanza kumsahau, unaanza kumfanyia mambo yenye ni kinyume na matarajio vile mlipanga nyinyi wawili.
Aha. Mm. Kweli.
Mm.
Mm.
Si nzuri hata kidogo.
Mm.
Mm.
Mimi naweza tu sema hiyo ni juju na wanaangalia pesa yake. Kuna kitu kingine.
Ukiona mtu hataki hata kuona watoto.
Hataki kuona watoto.
Mm.
Hiyo tu ni si kitu ulisema kitu muhimu mzee.
Mm.
Mhm.
Maombi ni kitu muhimu.
Maombi.
Maombi tu, hakuna kitu kingine.
Hiyo ndio suluhu. Sababu unaweza angalia ile karo mimi nimetumia nikisomesha yule kijana, kijana nilimpenda kweli yule, kama kijana wangu wa kwanza. Lakini sasa naona nilipi vizuri yule, na hata nilipa vizuri. Kile tutafanya, akija mimi nitaongea na yeye, nimlete kwenye msingi, na kama hataingia kwenye msingi, kama vile Pilato aliyofanya, nitamwoga mikono.
Chai, chai, chai.
Shaona? Tulete chai, tulete chai. Sasa mimi nasema hivi.
Sema alinawa mkono.
Nitamnoa mikono kama vile Yesu mtu mmoja alinawa Yesu mikono.
Hapana, usimnawe mkono. Unajua ni mtoto wetu.
Lakini kitu moja alikosea yule ni kwamba ile story hakuna vile ungeweza kunawa damu mkono. Damu ina uhai.
Kweli.
Mm.
Sawa? Maji ni maji. Sasa tuseme aje? Wache huyo kijana aje, sababu yeye ndiye kiini cha mimi kuwa hapa.
Ah.
Ningekuwa naja kuona nyinyi, ningewaona nende zangu. Na hata sina haja kumuona, lakini kwa ajili ya shida ya family hapa kwangu ni lazima turekebishe. Unaonaje bwana? Mimi singependa upate stress bwana, nikurudishe.
Ah, lazima. Mm? Na imeni stress kabisa.
Unaona bwana?
Mm?
Mm?
Acheni niulize swali kidogo.
Haya tuulize.
Mkoa wawili hivi vile mnabaki.
Ah. Mm.
Leo ilikuwa nashindwa kuuliza wakati Mama Gift alikuwa.
Ah.
Nyinyi mkiwa wawili hivi.
Mm.
Nafikiri nisikia mama hapa akisema mmekaa for more than 20 years, more than 30 years, ashasema kitu kama.
Mm. Tumekakata hesabu hatufanyi siku hizi.
Mm?
Endelea. Endelea kijana, endelea.
Na umesema hapa kwamba hakuna mtu ashaifanya mke wa pili.
Mm. Mhm. Aha. Aliko kwa damu yetu inaitwaje? Family tree.
Polygamy.
Hiyo lineage hakuna.
Family tree. Mambo ya kuwa bibi wawili haiko kwenye maadili ya labda Kiislamu iko, serikali iko, lakini mimi najuaje mwanaume ni bibi moja? Kwa sababu siku hizi bana, zile shida uko nazo, hizo shida pia ni bibi mwingine. Haya, niambie. Endelea kijana, niambie uonaje wewe, uonaje?
Kwa hii marriage yenu wakati mna rise Albanas, labda ashaiona mmekosana mahali mkaanza kuvurugana vita, kwa sababu mi tangu nimjue nimeona akivurugana na wake wake vizuri, wakikinuana vita, labda ashaipata kutoka kwenu.
Mm. Mm. Ah. Aha. Ah. Anawapiga aswangu. Anawapiga.
Ule jamani mbaya.
Vita, amekuwa mtu wa vita, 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 vita.
Vita vita.
Anakanyaga watu.
Vita na kanyaga watu kukanyaga. Kwanza huyu kijana amemchapa kumchapa vita kabisa.
Mama, mbele zake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hebu jaribu kuapa siku moja. Mimi kuna siku mimi nishakuweka kofi, mimi nishakushika.
Hapana.
Hizo tabia zangu. Hizo tabia labda kijana anaona kwa sinema ama kwa TV, lakini si kwa family. Ama huenda alipoenda university kule, wajua university bana siku hizi
Hiyo saa anapiga kila mtu mwenye anajaribu kumrekebisha.
Ukimrekebisha wewe ni adui yake.
mnaniambia pombe. Mimi naona kuna bangi pia, ama mnaonaje?
Pombe ndo imemzidia.
Aha, aha.
Pombe kuna siku amekuja na mzinga mbele ya mama pale.
Na anakunywa mbele yangu bila aibu.
Na kuna kitu kingine pia wanatupa kwa mdomo pia, labda hako pia ushaangalia meno yake vizuri ukajua ako sawa.
Ah, sijamwangalia sana.
Huja muangalia vizuri. Wacha aje mimi mwenyewe nimwangalie vizuri. Wewe labda unaweza muangalia, umevaa miwani umuone vizuri. Mimi macho yangu yako wazi nitamuona. Kwa hivyo nipigiwe simu niitiwe kijana akuje hapa. Ikiwezekana.
Mama Gift. Mama Gift.
Huyo kijana tuitie.
Si umharakishe kidogo. Tuone.
Mwambie achukue ana gari ya mwasi ana gari. Basi mwambie gegea zote afike hapa haraka haraka.
Ah.
Ana gari mama alichukua, anakuja na Uber.
Ah.
Sasa kama gari bibi na watoto watumii, si ikae hapa.
Ehe. Wataka kuuza?
Ah, wacha akae, tukisuluhisha familia kirudi wachukue gari lao.
Ndio.
Lakini sasa kama gari yake ni kuzunguka kwa maklabu huko, apeleke watoto shule.
Haya, hapo mimi kwanza nakukosoa. Kuchukua hata kama amefanya nini, shetani yule kijana. Awe shetani aweje. Mali yake kama mali yake usichukue.
Hajachukua.
Sijachukua, iko hapa isonge.
Wewe umeweka, aha.
Hajachukua, iko hapa nje gari.
Sawa. Ana right. Lakini sasa hata hivyo itabidi tukalie hili jambo chini vizuri sana.
Kabisa.
Kwa sababu hiyo, okay, kuna siku nafikiri before achukue, kuna wakati umesema alitumia 140,000 within 3 days.
Kufanya nini?
Mama Gift, hujaambia your dad.
Akanunua dhahabu ama amenunua nini yule? Na 300,000.
Sasa alikuwa na, according to maneno ya Mama Gift, alikuwa na swipe zikienda bank, zikienda bar kwa club.
Kwa baa, akiwa kwa baa ndio kadi
Aha.
Dr.
inatumika.
James,
Usinisaidie na moja.
Yaani yeye ni ATM pesa kwa hewa.
Sasa kwa sawa.
Mm.
Yeye ni ATM.
Sasa sijui kama ni yeye alikuwa akitumia ama ni msichana alikuwa amejua paka pini yake.
Mimi mwanaambia wawili labda na watatu sasa.
Alafu najua yule msichana mwingine mzee, ile si mchache.
We, wacha
Aha.
Ule msichana wa kwanza kuongea anaongea kama shana pikipiki vile inangurumishwa na
aje. Anaongea kama typewriter.
Aha.
inatoka.
Kweli.
Haina breki.
Hizi pikipiki ambazo zapelekwa na vijana mtaani hapa.
Na hata ngojei kusikiza.
Ah.
Ah ah.
Asija kawa Mswahili basi wajua
Lakini maybe atakuheshimu juu wewe ni
Waswahili maneno 10 kabla hujaongea moja, Mswahili ashaongea mara 10. Maneno 10. Sasa hata kama nini yule mrembo unamwita mrembo, tunaweza muona leo ama hatuwezi muona leo.
Unajua lazima waje naye.
watakuja wachani
Wawachani, huwa wawachani.
Hawachani. Ah, chanda na pete.
chanda na pete.
Ah ah, wawachani kabisa.
Lakini sasa mam inaweza kuwa maybe ngumu kwao kukuja pamoja juu ya yale maneno yenye yalitokea kwa simu.
Mm. Mm.
Sijui kama kuna vitu
Maneno gani? Niambie, niambie maneno gani bwana?
oh,
Msifiche mambo, yawekeni wazi kwangu nijue.
okay, niliwasanitize, niliwapata huko kwao.
Maneno gani?
Albanas kuna video fulani
Aha.
alikuwa unajua yeye anakuanga ameweka makamera kwa nyumba yake.
Ah, CCTV nini
Nafikiri sijui CCTV ama ni nini.
kamera tusema kitu.
Nafikiri juu ilikuwa inakaa ni CCTV, ni vile ni inakaa clear sana. Nafikiri CCTV tu ni nini safi.
Sasa sawa. Hizo pesa zote anazo yule, lazima tununue vitu kilia hivi.
Kweli. Sasa nilipata video fulani pale yenye iko na nini? Iko na dada.
Mama, kijana pole kidogo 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 tunaomba.
Sawa.
Niweze tuna mikono hapa, naona hapa nitapewa kitu nile kidogo. Asante, nashukuru.
Haya.
Asante, asante. Sisi bwana, mnaweza angalia vile sisi tuko. Asija huyu hata kufikiria mimi mambo ya kuongeza bibi mwingine.
Yeah.
Tayari nishatosheka. Mbona toshe kijana wangu, na mkiniambia ametumia 300,000 inamaanishaje? Anaweza kuwa na bibi watatu ama wanne. Mshaangalia vizuri nyinyi. Ushaangalia vizuri.
Oh.
Huko kwa nyumba ushaenda ukaangalia kama ana bibi watatu?
Baba mimi Baba Gift nishaimwona tu na huyo msichana.
Ah.
Na huyo msichana kasema ni kulewa tu.
Wakulewa. Aha.
Kitu nilikuwa nakwambia ni tulipata kuna video fulani ya huyo msichana na sister yake
Anatumia kuolewa.
Ndivyo.
wakimwongelelea Albanas.
Ah, wakisema ana nini?
Mahali nilisikia alisema huyo mzee anakuanga amelegeza, sasa wako hapa kukua juu ya kitu fulani.
Oh.
Walisema hivyo.
Mzee ikimaanisha mimi hapa.
Na Albanas mwenyewe sasa.
Ehe, mzee huyo mzee, huyo kijana wangu amelegeza. Amelegeza vitu gani?
Sasa vile tulifanya hivyo,
Karibuni chai.
Asante.
vile Albanas alipata hiyo video akaniletea. Akaniambia hebu, juu alikuwa anaongea Kiganda sana, unajua msichana ni Mganda.
Ya kweli.
Sasa alikuwa anaongea Kiganda nyingi.
Ah, kutoka Uganda kule kwa Museveni. Aha, endelea.
Sasa alikuwa anaongea Kiganda kingi hapo ndani. So akaniambia kama unaweza nitafutie mtu mwenye anajua Kiganda, atranslate hizi maneno kidogo kidogo yenye tumeongea.
Mama, wasikia maneno hayo? Itabidi sasa tuwasikie ni wa Uganda. Waganga na wachawi wa Uganda tutawezana nazo kweli? Sababu wale watatoroka kistaili nyingine, hii hatuna hapo.
Mungu yuko.
Mungu yuko. Ah, Mungu yuko.
Mungu yuko. Mungu yuko.
Hapo nashukuru. Alafu itakuwaje kijana?
Sasa vile tulienda kusanitize, vile tulimpata, vile alinipea ile video niliupload kwa YouTube yangu.
Kweli?
Mtu fulani sijui ni nani ambaye nafikiri ni wao tu, kwa sababu vile YouTube iliniambia mtu mmoja hapo ametumia sura yake na akasema alitumika kama hajaruhusiwa, na pia alinini, yani tuliweka ile video pale against yeye kutaka. So YouTube ikai take down.
Kweli.
Yani yeye alireport hiyo video ikatoka. So vile ilitoka, Albanas alinipigia simu na hasira. Mama, sijakuelezea hii basi. Alinipigia simu na hasira. Nilienda kwake, akaniulizia video iko wapi, akaniambia nini. So ilibidi tuangalie simu ya huyu msichana. Wakati tuliangalia simu ya msichana ndo tulipata jamaa mwingine kwa hiyo simu ameitwa Sweetheart. Na huyo msichana.
Yeye ameandikia mtu amemwita Sweetheart. Wasikia maneno?
Sasa vile tulipata hivyo kiliumana. Kiliumana sana hapo, ilikuwa noma, ilikuwa kubaya. Sasa tukawacha kama wamekosana, sisi tukatoka, hatujajua venye kulienda until nyinyi venye mmeniambia nikuje, vile Mama Gift ameniambia nikuje, nikakuja hapa.
Tuombe msamaha kidogo, tuombe chakula tuendelee ama itakuwaje?
Itabidi.
Ulikuwa umeombea chakula?
Chai tushaombea tukikula ile chakula.
Tushaombea.
Penye tulikuwa nakula chakula.
Magi ushaambia chai?
Tumeombea tu saa hii tena.
Ombea tu chai.
Tuombe tena.
Naomba ndo tuamini kabisa kama
Aamini kabisa.
Anatuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunafika mbele zako. Tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mchana leo Mungu wangu. Mbele yetu kuna kinywaji Mungu wangu, tunapoenda kukitumia Mungu wangu, tubariki na cha mwili na pamoja na kiroho Baba. Tunasema ni asante mtukufu wa amani Mungu wangu.
Amen.
Tusunguke na kutoa Yerusalemu wale maadui wasije kaingia Mwenyezi Mungu. Tunanyenyekea na kusema ni asante. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Ah, nashukuru. Kama ana bwana bibi, yule kijana wako kama ana bibi mzuri anajua kuomba kama hivi.
Ana bibi. Ana bibi.
Ufunga, saa zingine enda kwa mlima ufunge, muombe yule sababu ana wazimu. Ule usifikiri ni yeye. Yeye anao wazimu. Sikupenda kwake yule.
Bella, I think utakaa kwanza watu wakule tukitegea nani akina Mama Gift. Tutamharakisha kidogo.
Hata nimempigia tu saa hii hapa
Pia.
Ndio.
kwa balcony, akaniambia ako karibu kufika.
Aha.
Ako karibu anakuja.
Anakuja.
Wache waje, mnaambiwa wanatembea chanda na pete. Wache wafike tuwaone.
Sawa.
Mapenzi mama.
Wapenda na kweli wale. Aha.
So guys, thank you for the support and love. We really do appreciate. Let's wait for the main agenda ifike. Thank you and keep on subscribing.
Yes.
One Kenya, one love.
One love. Hapo sawa.